Tunasema ubora kwa sababu dunia imefunguka. Dunia imefunguka na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameifungua Tanzania, lakini katika kuifungua Tanzania kuna vitu ambavyo sisi lazima tuwe tumejiandaa. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba bidhaa zetu na huduma zetu zinafikia vile viwango vya kimataifa vinavyotakiwa. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni elimu. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya ubora ambao unatakiwa kwenye soko la kitaifa na soko la kimataifa, kwa sababu tunaona wenzetu wanavyokuja katika soko letu, wanakuja katika soko letu kwa sababu wametimiza yale matakwa ya kimataifa. Sasa na sisi ili tutoke twende kwenye masoko yao, hatuna budi kutimiza yale matakwa ya kimataifa ambayo ndio tunatakiwa kuyafanya. Binafsi nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni, kampuni yetu tayari tumeshashinda katika taifa la Tanzania, tumeshashinda tuzo za ubora kwa mara nne mfululizo. Tumeshiriki kwenye tuzo za ubora na kampuni yetu ndio kwenye viwango vya wajasiriamali wadogo na wakati tuna tuzo nne mfululizo, ikiwa ni kampuni bora ya kitaifa na mtoa huduma bora wa kitaifa pia. Lakini mwaka 2022 kwenye mashindano ya Afrika Mashariki kampuni yetu pia tulipata tuzo ya ubora katika huduma. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani ambavyo sasa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu, ni kampuni ndogo za ujasiriamali pamoja na kampuni kubwa, kwamba ili uweze kufanya bidhaa yoyote vile, hata katika soko la Tanzania, ubora ni muhimu sana. Na unapataje ubora? Unapata ubora wewe unaweka ubora, lakini kuna viwango ambavyo vipo vya kimataifa ISO. ISO unahakikisha kabisa kwamba unafuata hizo taratibu, na kwa bahati nzuri pia Tanzania sasa hivi kwa kupitia taasisi yetu ya ubora Tanzania Bureau of Standards wameweza wanapima hivyo viwango na sisi kuweza kufanya hivyo, pamoja na kwamba utafanya ubora wako, lakini lazima upimwe kuthibitisha kwamba viwango vyako vinaendana na swala la kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi kama tunataka kupata soko la kitaifa na ubora wa kimataifa, ni muhimu tuanze kutoa elimu, na ndio hii tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu, na tunashukuru waandishi wa habari. Ili swala ni muhimu sana, tusaidiane kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania na sisi wafanyabiashara tunatoka kwenda kwenye mataifa ya nje.
Short and brief.